Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha ili watu wapate kufahamu vizuri.
Sawa, asanti. Kwa majina nimeitwa jina la Dr. Babou RUKENGEZA. Niko promoteur ya Centre Médical Rutemba inayopatikana kati ya Rutemba, aire de santé ya SOS, na ni mji ya Kavimvira.
Na wewe ukiwa kama vile fondateur wa hospitali hii, ni kipi ambacho kimekusukuma upate kuja kujenga hospitali hii kubwa kama na hii ninavyoiona nikitizama kabisa ni hospitali nzuri sana? Ni kipi ambacho kimekusukuma ili uje kujenga katika ili eneo la Rutemba? Kwa sababu unaona kabisa kama huku kuko nyuma sana.
Ndiyo, asante. Sisi tulipanga kukia huko Rutemba juu tunaona kama wakaaji ya huku ya Rutemba, ya Kawizi, Kagando walikuwa kabisa na shida sana ya kwenda hospitalini. Sasa unaona mtu yenye anatoka Kawizi au Rutemba ni kwenda tu paka kule ku hospitali kuu ya Uvira ilikuwa kabisa mbali. Tukasema hapana, tukafanya nguvu, tujitahidi tufanye hospitali kuwe karibu na wakaaji ya huku kwetu Rutemba, na wakatusaidia wakaona kabisa hiyo ni mradi ya mzuri inaleta maendeleo hapa kati ya mgini yetu ya Rutemba, na njo kwenye tuko hapo.
Vyema sana, na tungependelea pia tena kujua, umesema kuwa umeleta hospitali hii hapa maeneo ya Rutemba kwa sababu ili kusaidia watu wote wa Kawizi, Rutemba, Kala, Kavimvira. Sasa tungependa kujua, je, ni watu hawa ndio mnawapokea au kunakuwa kuna watu tofauti wa kutoka nchini tofauti hata hapa Uvira?
Ndiyo, tunasema hivyo watu kabisa wa kwanza kwanza au wale kabisa wa tulijenga hospitali ni watu wa Kawizi, ya Rutemba, Wakala, Kagando, Kavimvira na vile tuko naona watu wanatoka kule Uvira, Mulongwe, Kasenga, hata kule Kabindula banakuya hapa. Ni hiyo hospitali ni ya mtu yote. Mtu yote mwenye anapenda kupata matibabu kabisa ya mzuri, kuona mganga atakuja hapa na kazi kabisa ni vizuri. Na hivyo nasema nchi za jirani baadaye watakuja juu tuko naangalia namna gani kuleta waganga wakuu au mkifaransa wanasema wa specialiste, tutawatia hapa na watakuwa nafanya leo kabisa matibabu ya level ya juu kabisa. Na mimi nawaza watu wa nchi hapa Burundi, Rwanda, hata Tanzania wanaweza kukuja, na njoo lengo yetu kabisa, na njoo yenye sie shabaha yetu kabisa ku mwaka mbili mwaka tatu njoo tu tunataka kufikia yako. Na ukiona hiyo hospitali sio kabambi sana, na tunapenda itakuwa tena kabambi kushindia namna unaona leo, kisha miaka mbili miaka tatu.
Vyema sana, na tungependelea kujua pia hii hospitali umeanza kuijenga ilikuwa ni mwaka gani?
Ndiyo, hiyo hospitali tulianza kuijenga ilishapita karibu miaka 5. Miaka 5 tulikuwa tuko najenga hospitali na tulikuwa tunazungumza na wakaaji hapa Rutemba, tunasema itakuwa hospitali ile. Unaona sisi Mkongo ilikuwa shida kupata franga zingine au ya maproje ni ku franga ya mfuko yetu sisi pekee tunapata leo saki moja saki mbili, na njoo unaona hiyo tu tunaijenga ilifaa karibu miaka 5, na lakini kuisha kwa karibu miezi 3 tumefungua hospitali hii na tunafurahi na tunaona kabisa wakaaji ya kando kando na wengine wanafurahi na hiyo hospitali hiyo kabisa inatupatia moyo tena ya kuendelesha.
Vema, na tunataka tena pia kujua kuwa hii hospitali ambayo umeijenga hapa ni kwa nguvu zako mwenyewe au kunakuwa kuna watu ambao wamekuwa nyuma yako wakikusapoti?
Hiyo kabisa hospitali ni kwa nguvu zangu mwenyewe kabisa. Kwa historia kifupi, mimi sasa nilimaliza masomo, nilimaliza huko ku ICB, Université Catholique de Bukavu, nikakuya nikafanya training medical hapa ku hospital kubwa ya Uvira. Nikatumika na nikakuwa pale sawa daktari. Na isa nilikuwa daktari pale, nilikuwa napata makesi za mingi zinatoka huko ng'ambo za Rutemba, za Kawizi, watoto kukauka damu, Kukosa maji. Hiyo yote ikanisumia, nasema hapana, huku ngambo kuko shida kabisa, na ndio maana mkichwa yangu nasema hiyo ngambo hiyo kabisa inafaa tulete maendeleo, na ndio maana unaona ilikamata wakati juu ni nguvu zangu binafsi ndio inatuma hiyo hospitali iko. Ndio tutasema nguvu yangu binafsi na bibi yangu vile iko pale alinisaidia juu hiyo ni project tulikuwa nao kabisa, na njo hiyo tunakula kidogo na kidogo tu tunatia huko kujenga hiyo hospitali juu ya kusaidia wakaaji wa ndugu zetu wenye wanaishi hapo Uvira na wenye yuko hapa Rutemba na kando kando ya nchi ya Rutemba.
Vizuri sana. Sasa umetoa kabisa kitu kama vile msaada kwa watu wote, surtout watu ambao wanapatikana hii sehemu ya Rutemba, kwa sababu naona kabisa huku kuko nyuma sana. Hii inaweza kuwa ni hospitali ya kwanza. Sasa tuambie, umeshawahi kusaidia wangapi hapa? Kwa sababu hospitali ni nzuri, mtu akitizama kwa nje na kwa ndani, labda anaweza kuogopa kwa sababu ya hela ya matunzo. Labda tuambie kuwa sasa watu wakija unawapokeaje?
Sawa, hapa hela sio shida, na tunatushaambia wakaaji yote kukia kwa hospitali yetu usiogope. Sietu kitu ya kwanza ni kutunza mtu na mtu apone, njo kitu ya kwanza. Kuhusu hela, mimi nawaza ukitoka hapa hata ukifika huko Mulongwe, hospitali mkubwa ya Uvira, hata ukiendelea, hata ukienda huko Mama Tanganyika, hakuna watu ni wiko na hiyo bei chini. Sasa tuko nao hapa juu kitu yetu ya kwanza, lengo yetu ya kwanza, watu wote wapate matibabu mazuri, na hapa watafika watakuta waganga wiko hapa kila siku, saa zote waganga wiko hapa. Na kuhusu hiyo pesa, ni pesa ndogo sana, ni pesa ndogo kwako au kwangu, lakini kwa wakaaji inaweza kuwa pesa mingi. Kwa mfano hapa kwetu kuona munganga docteur unalipa tu 6000 francs. 6000 francs ndio kusema dola 2. Dola 2. Mimi nawaza kama tukienda kwa hospitali zingine hapa mji ya Uvira hakuna dokta mwenye anaonaka mgonjwa kwa dola 2. Na kisha hiyo kuko ma examen ya laboratoire ya base tunafanya hapa, kuko pharmacie yetu, bei kabisa ni rahisi. Na tangu tulifungula hiyo hospital ndio kwa sasa tulifungula hiyo mwezi Septembre mpaka hivi tuko na watu wiko na nakuja mingi sana. Tulianzaka mwezi wa kwanza tulipataka watu karibu 15 hivi, tunapanda ishakuwa 25, na hii mwezi juzi hapa na mwezi jana tulikuwa karibu 30 au 40. Hiyo kabisa inatupatia hiyo fursa ya kuendelea. Na tena kwa hiyo yote tunaona watu wanatoka Runingu, watu wanatoka Kiliba wanakuja hapa ku matunzo, ili inaonyesha kama matunzo yote iko mzuri. Na ingine tena tunafurahi, mtu anafika hapa anasema ndio mnatunza mzuri, lakini mie ndaenda Burundi, Bujumbura. Sasa ule mtu anaenda kule sana, anarudia sema hapana, mimi narudia hapa, muko bei rahisi na yote mlinifanyia hapa iko bei chini na kule iko bei juu. Tunasema sasa unaona hakuna tena hiyo mambo ya kusema kuvuka ngambo nyingine, yote mko nao hapa bei rahisi na ni nyumbani.
Vyema sana. Na tungependelea kujua pia kuwa hapa unakuwa na waganga wangapi na wadaktari wangapi?
Ndiyo, kwa hiyo masaa kuna wadaktari watatu wiko hapa. Hiyo tunasema kila siku, kila siku, kila saa daktari iko hapa. Tuko na daktari watatu, wanaume wa mbili na mwanamke moya, na ule mwanamke njo medecin directeur au medecin directrice wa Faransa wanasema, na wa infirmier tuko na karibu wa infirmier ine biko hapa, na tuko na huyo wenye anasaidia wamama kuzala, wanasema kwa Kifaransa sage femme, naye iko. Tuko na laborantine, huyo mwenye anaangalia ngambo ya kupima vipimo huko mu laboratoire, naye ni mwanamke, na tuko na mwingine iko vile huko ku pharmacie, Tuko karibu watu 10, 12, na tukitia watu wanatusaidia, au wanasema ma cleaners au wenye wanafagia yote, wanatia usafi, na hao watu wenye wanachunga hiyo yote, tunafika karibu 14. Njo watu tuko hapa mekuli 14, karibu 60 au 70 ni wanawake. Kusema sie tuna tu kabisa juu ya gender, na tunaona kabisa wanawake wanafanya kazi nzuri.
Vema sana kabisa kwa bidii yako na kwa shauku yako ambao umefanya kabisa ili kusaidia watu. Yaani unasaidia watu wote, haijalishi na kwa wale ambao hawana makazi. Je, ikiwa kuna mtu ambaye anaweza akafata hii message yetu na ikiwa ni daktari mzuri au ni mganga mzuri, je, unaweza ukampokea au ukampa kama vile kazi, kwa sababu naye anakuwa kuwa na talent ya kufanya kitu kama hicho, kuhudumia watu?
Ni karibu sana, karibu hiyo hospital ni hospital kubwa, na tunachunga tupate tena waganga mingi wenye wiko na talent. Na unaona hiyo lupango ni ya kabambe, tungali tena tutajenga ma pavillon zingine, na tunapenda watu kabisa wanajua kazi, na tunawaambia karibu kwetu, watakuya, tutazungumuza, tutaona na namuna talent yao inasema kama iko ngambo ya chirurgie, kama iko ngambo ya gynécologie, ya pédiatrie au ya médecine interne, tunaweza kutumika na mtu mwenye anapenda kupana matunzo bora juu ya population. Donc hawa wote ni karibu kabisa.
Na umesema kuwa hapa mna farmasi. Na katika farmasia tulipendelea kujua, je, kwenye farmasi mtu ambaye anaweza akanunua dawa ni mtu ambaye amekuja amfanyie consultation hapa, aidha kuna mtu hata ambaye anaweza akakuja tu na mnaweza mkamnunulishia dawa?
Hiyo farmasi yetu, aidha ukifata consultation hapo, kisha hapo daktari anakuandikia ordonnance, unaenda kule ku farmasi kuuza dawa. Hata watu wa nje wanakuya vile kuuza dawa, na hivi tushaona watu mingi ya nje wiko natoka nje wanataka kuuza dawa juu hapa ni bei rahisi kabisa. Farmasi yetu ni wazi kwa kila mtu. Kwa hiyo mtu anakuya kumatunzo hapa kwetu, au mtu alipata ordonnance ya daktari fasi nyingine, mais anakuya kuuza dawa kwetu kwa bei rahisi.
Na umesema kuwa hapa mnakuwa una daktari mmoja, na huyo daktari mmoja, je, anakuwa anahusika na magonjwa yote?
Ndiyo, tuko wadaktari watatu na mimi peke ni daktari. Ndiyo huyo ko daktari tunasema biko tuko na daktari wa généraliste mkifaransa. Généraliste mkifaransa diki yeye anaangalia magonjwa yote, mais hata kama kule généraliste kuko wa moya kabisa wanapendelea pédiatrie, hiyo kutunza watoto, na kuku mwingine anapendelea kutunza wa wamama, hiyo biko lakini ni magénéraliste. Na namna nikwambia, tutaita wa spécialiste wenye kabisa biko nasi na watatusaidia kabisa ku matunzo bora hapa kwetu. Yote utakuta,